The Western Tour trip na William Ruto. Nataka kuongea Ruto na Simba Arati, maandalizi ya 29th of this month, ile rally Ruto ataenda Kisii. Na kama unataka kufuatilia vizuri, nisikize kwa makini sana ndio uweze kuelewa. Simba Arati kuna siku alikuwa amepanga kuja Kisii County homecoming. Ilikuwa atoke Chebirati akuje Keroka, akuje Keumbu, akuje Kisii. Intelligence ikamwambia people will stone your vehicles, people will resist you. Wakaamua kuahirisha hiyo mpangilio na William Ruto na kina Osoro, kina Zaheer Jhanda ni wakuje kufanya mkutano wenye ungefanyika ukakuja kufanyika leo hii pale Kisii. Kuna kitu hapa nataka niwajulishe muweze kuelewa. Kwa hii rally imepangwa ya Western Kenya, imeguza mpaka Nyanza pande ya Kisii. Kuna venye ya Kisii imepangwa in a special way. Kulikuwa na meeting ya kupanga rally ya Kisii differently from these other rallies in Bungoma, Kakamega, Busia na kwingine. Acha niwaambie ya Kisii mbona imekuwa treated special is because Dr. Fred Matiang'i, who is also a competitor wa William Ruto. That's how different walipanga. So leo chenye imefanyika pale Kisii County, mkutano ya Simba Arati eti homecoming pale stadium. Walikaa chini wote wakapangana, Simba, Osoro, Ogamba, Migosi, huyu CS wa education, Japheth Nyakundi, Zaheer Jhanda na huyu hawa wa mama wote kaunti mbili, Matogoro na huyu mwingine wa Kisii, Steve Mogaka na wengine. Wakapanga, let's test waters because Kisii of all these rallies zimefanyika Western Kenya, Kisii will be a bit tricky, will be a bit complicated, a bit complex because of Matiang'i's presidential candidature 2027. So will Kisii's board also, depending on the recent rallies zenye zimefanyika by the United Opposition ni Kisii. So they decided to test waters. Munisikize sana kwa makini. Waliamua kutest waters before Ruto akuje 29 Kisii. Hivi ndio kumeenda, munisikize sana. So because they wanted to create a political perception na wa mobilize zaidi ndio ionyeshane kuwa bado Simba na ushawishi Kisii, kura za Ruto ziko Kisii. Walienda wakahire watoto kutoka Kisii Polytechnic, wakahire watu, mliona wengine walikuwa wanalipwa pesa, wanabebwa na magari kusafirishwa kuja stadium ya Kisii to create a political perception. Why can't you tell Ruto the truth? Why can't you tell Ruto the reality? Hakuna kura Kisii County za William Ruto na Nyamira, hakuna kura in Gusii za William Ruto. Instead ya kupanga vipindi kila siku, mnapanga vipindi kupotosha taifa, kupotosha public. Wakisii wangapi? Hata kwa hii clip yenye natengeneza hapa, hii ni yenye naendelea kuongelelea hapa, well researched, watapigia William Ruto kura. Wengi wao wenye walikuwa hata kwa hiyo stadium, wengi walilipwa pesa na mmeona hizo clips zikitrend everywhere. Wanaulizwa harambee ndio waseme two term, wananyamaza, wanawaangalia hivi, wanashindwa wataongeaje two term, na wao ni watu wa Matiang'i, wameenda kuchukua pesa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. How Simba, how do you want to lie to your conscience? How can you lie to your conscience? You know very well these people are Matiang'i supporters. Ni watu wanaamini uongozi wa Dr. Fred Matiang'i na unataka kuwapotosha. That's why mmeshinda viongozi wanaongea hapo, political rejects wengine wanaongea hapo. Acha niwaambie kwa nini nimesema hii maneno yote. Mpaka Maangi, Joash Maangi amekuwa mobilized akatoka pale mahali anafanya kazi yake yo ambassador, amekuja Kisii wakuje kuleta watu, watafute mbinu ya kumobilize watu wakuje pamoja, wa create hiyo political perception that it is William Ruto. Hata ukiwa mjinga level gani, Kisimu gani ataacha Matiang'i aende kusupport William Ruto ambaye ni mtu si wa jamii yake? Eti sababu Osoro amesema, eti sababu Simba Arati amesema. Wapi? Ulisikia wapi? So I want to tell the countrymen and the women, Kisii or the Gusii people are solidly behind Dr. Fred Okengo Matiang'i. Na mimi nawaambia ile ukweli ya mambo, mtu yote asiwachanganye. Hizi ni vipindi mnaona zinaendelea Kisii, vipindi re, na wametumia mamilioni ya pesa to make sure uwanja imepata watu. Matiang'i never used a coin to pay people, to call gatherings, to call audience, to call people to rally behind him. People came voluntarily, walijitokeza kwa furaha, kwa amani, kwa upendo ya daktari. Kura hata moja itaenda nje. Riggy G, niamini venye nakwambia hapa. Kalonzo, amini venye nakwambia hapa. Eugene, amini venye nakwambia hapa. In fact, Martha Karua, amini. Mheshimiwa George Natembeya, amini. Hakuna kura hata moja itatoka nje ya Kisii to support William Ruto. And let me take this opportunity to tell William Ruto, stop being cheated. Use your intelligence properly. Uko na askari ambao wanafanyanga research. NIS, NIS iko aje ikwambie ukweli. Hakuna kura Kisii zitakufavor 2027. So hizi vitu mmeona pale Kisii County pale ndani ni vipindire, porojo, vitu watu wamesukumwa. Unaona mpaka maambassador wanatolewa nje, Maangi hajaionekana ground hata siku moja. Leo anakuja kuonekana. CS wa education ako busy involved in politics, alikuwa pale. Hawa viongozi wote walikuwa wa kisiasa hapo, wamekuwa pale wa broad based government fighting to find a way, what can we do so that Ruto can be received well in Kisii and Nyamira. Nawaambia hivi, ile rally ya Kisii isiwapotoshe. Ruto, ukija Kisii ukanye makali ya kutukana Matiang'i. Wananchi wanakusikiza sana venye unaongea. Ukifika Kisii na Nyamira, hii matusi yako unashinda ukiendelea kutusi Matiang'i tukielekea hapo mbele si mzuri. Mimi nakuambia sababu I have done research from the ground. People are not happy the way you are abusing their son from home. Wananchi wa Kisii hawajafurahia hiyo. Na nimekuambia vizuri. Kumbuka Bungoma, Kakamega, Busia venye unateremka hivyo haina presidential candidate. Ukifika Kisii kuna presidential candidate ambao watu wa Kisii wanataka umheshimu sana. He's trying to restrain himself asiongee ndio watu wakasirike, lakini jaribu sana ujue jinsi ya kuframe this. So Kenyans, share this clip ifikie William Ruto, ifikie all people in the country ndio waelewe what was happening in Kisii County and on 29th. Andrew amesema. My follower, are you my fan? Do you follow my content? Do you love it? I'm coming to you again. Kama unafurahia na ile kazi Andrew anafanya kwa mitandao kuhakikisha kuwa we have good leadership and governance in our country, unafurahishwa na content zangu za kisiasa, si content tu, ni kuhakikisha kuwa tumeleta mabadiliko kwa taifa letu la Kenya. Andrew ataanza this activity ya Andrew Mashinani Movement. I'm requesting that you share this content ifike kwa watu wengi across the country because the change we need must be, we must commit ourselves to it. Now, I'm requesting you as my fan, as my follower, as my sponsor, as my supporter, as a pillar. Tunaanza Andrew Mashinani Movement ya kuhakikisha kuwa umejiandikisha kama mpiga kura, uparticipate in the next elections. The way mimi nitapiga kura na wewe upige kura, ndio tulete mabadiliko kwa taifa letu la Kenya. So I'm appealing to everyone listening to me, anyone is following me, hii clip you share, you share ifikie Kenya mzima, all our followers, local and international, wawe participants in the next general elections by registering as a voter. Sasa niko na Andrew Mashinani Movement ambao kazi yake itakuwa ya kuhimiza watu wajiandikishe kama wapiga kura, of which we need your support, we need your participation, we need your prayers. Na mnajua hii kazi tunafanya ni ya kujitolea, ndio tuweze kukomboa taifa tukiwa pamoja, wewe na mimi. So tutaingia mashinani, tutaanza kuzunguka kuambia wananchi washike kura, maGen Z wote wenye wamemaliza mashule, wenye wana ID, tusukume kabisa, tufanye rallies, we rally the country, watu washike kura, ndio tulete mabadiliko makubwa sana, tunasema kwa taifa letu la Kenya.
Mimi sikulazimishi kuwa uregister kura uende kuondoa Kasongo ama uende kufanya venye unataka. Yangu ni participate in the elections. Let's gather together to shape the country together. Hii ni maandamano kubwa sana tutaona organize ya kushika kura tukisonga mbele. So our friends from the diaspora, if you find a way you can support us to make this thing a reality, chip in. The local people who loves my content and everything, you want to be part of this great conversation, chip in. We must rally people washike kura ndio tuondoe bad leadership and governance for the future of our children children to come behind us, from behind us. So let's change the country. Let's rally everybody to register as a voter. Take your voter card, take actually your ID kama hujaregister, ndio tuwe kwa wingi tujiandikishe tukisonga mbele. Asante, naendelea kuniwakilisha mahali popote mpo, muendelee kuniombea sababu sisi kazi yetu ni kukanyaga bad governance, leadership. We ensure we have good governance in the country for the sake of your grandparents, for the sake of your mother, for the sake of the poor, for the sake of those wenye hawana nini namna ya kufika shule ama ya kuafford education, health na vitu zingine. So wewe na mimi tusongeshe Kenya mbele. Mimi Andrew nimejiandikisha kama mpiga kura. Je, wewe?